Kwa hivyo unaona, kwa sababu kama aliachilia harusi, inamaanisha pia hii ako na uwezo wa kuachilia.
Tuko tofauti. Yeah.
Aende ambie sistaki, ulinikosea, nimekusamea.
Nimekusamea.
Hivyo tu.
Okay, na unajua pia alitaja kitu kama kuna familia kubwa, sio baba anaweza kuwa mmoja lakini mama unaona sio mmoja. Kuna kitu ametaja pale kwamba pia kuna step sisters, kuna step brothers.
Wako kadhaa.
Umeona? Kumaanisha pia hao walishtuka kuona nyumba moja wanapigana.
Wanasazana na.
Okay, wanazozana. Unajua kuna mpigano ya maneno, kuna mpigano ya mangumi, umeona?
Kweli kweli kweli.
Wanazozana. So ni kama pia haijionyesha picha. Yeah, so anyway mazee, hope siku imekuwa poa, sio?
Siku yangu imekuwa fiti.
Yeah, kuna sijui kama unamtambua Boss Lady.
Hey, boss lady Akothee.
Akothee.
Nani asiyemjua Akothee?
Boss Lady mwenyewe. Boss Lady, we kama hujui mazee, Boss Lady leo amefika, ameland, si unajua anasemanga Chris ni wapi?
Ametoka Hmm?
Ametoka Chris.
Greece.
Yeah. Chris ni country ama ni continent?
Ni country
Ni country. Ni country, ametoka honeymoon by the way.
Na Omosh wake.
Tangu na Omosh wake. Tangu atoke ni tangu aende honeymoon mazee umekaa so long mazee ukiwa honeymoon.
Ni pesa, pesa, pesa.
Honeymoon gani hiyo? Pesa.
Andaa mapema.
By the way, imesemekana umespend around $300,000. Yeah, tangu aende ni hela za Kenya around I think walisema around ni 2 point, around 2 point.
Hiyo kwa hela za Kenya ni kama ngapi hivi? Mtazamaji ajipigie hesabu.
Mwenyewe mazee piga hesabu ya dola saizi. Mazee saizi ukiangalia dola iko na tuko 139. So mazee piga hesabu yako pale, but just know Boss Lady ameland Kenya leo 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 leo. Sawa. So anyway, so Boss Lady venye umeona amefika Kenya, ametoka honeymoon na of course amekuja na mambo mazuri, mambo mazuri umeona.
No. Kawaida yake.
Of course kitu cha kwanza ameambia malady kwamba ladies kama uko pale, uko single, sawa. Anasema kwamba piga luku, vaa pendeza, piga luku mazee, rudi soko mazee. Unaona aje hapo?
Oga rudi kwenye soko.
Yeah? Unaona aje pale?
Unajua ni vibaya kuishi kwa denial.
Yeah.
Na ni vibaya kushinda mtu ukisema labda ulitendwa ama ulivunjwa roho, unasema kwamba ati hautaendelea mbele.
Yeah. Yeah.
Mwanamke anahitaji mwanamume, mwanamume anahitaji mwanamke.
Yeah. Okay.
Hautakaa single forever.
Yeah.
Boss lady mwenyewe si unaona ameenda mara kadhaa.
Yeah.
Anaenda akirudi, anaenda akirudi akienda, unaona.
But yeah.
So kama boss lady mwenyewe anasema kwamba watu warudi kwenye soko, we ni nani hapo unasema ati we ni single and independent?
Yeah. Hey, mazee, Boss Lady umevunja rekodi. Hatuwezi count but anyway Boss Lady umevunja rekodi na umeonyesha mfano mpoa sana. Tafadhali tuoleke ama tuoe.
Kweli.
Si ndio?
Lakini uchumi, watu wanalia uchumi.
So ni heri ukae single ama vipi?
Unajua kuna jamaa fulani nilikuwa naye leo ananiambia hakuna haja ya kutesa msichana wa mtu, na akaniambia msichana si ng'ombe ati utapeleka malisho uifunge pale kule nyasi, jioni uiende uirudishe kwa nyumba.
Yeah. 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 Kabisa.
Akasema msichana anahitaji malezi, anahitaji mkwanja, anahitaji kutengeneza nywele, ale vizuri, avae vizuri.
Yeah. Kutunzwa. Yeah. Yeah.
Kama hauna kitu na vile ushuru iko sasa hivi, ukae kando.
Yeah. Yeah. So kumaanisha hii msemo ilikuwanga kwamba acha sio msemo kwamba ama watu wanasema kwamba vumilia mwanaume wako ama mwanadada before you choose, angalia mwanaume ako poa kipocket au ako poa hii side nyingine ama ni aje.
Sasa hivi iko hivyo.
Sababu saizi upiga mfano wako they sio Akothee, umejua sio sema alichoose Omosh sababu ya mfuko. Hapana, hatuwezi tukajua nini sababu gani alichoose Omosh sababu ya nini na nini, lakini
Kivyako unaona alimchagua kwa nini?
of course maybe ni pocket. Of course ni pocket sababu
Unajua boss lady, tuseme tuambiane ukweli, boss lady hawezi endea mtu hivi hivi, standards zina matter pia. Ule ni mtu ako ile ni brand kivyake.
Yeah. Okay.
Boss lady ni brand.
Wacha nikatishe kidogo.
Brand haiwezi endea kitu, haileti kitu kwa meza.
Yeah. Okay. So of course boss lady mwenyewe ako ni mtu ako do, sio? Ako pesa, anaweza jisimamia mwenyewe, anaweza fanya, anaweza run kila kitu yeye mwenyewe, si ndio?
Kweli.
Of course ni brand mwenyewe, sio?
Aha.
So kwa mfano akikutana na Omosh, Omosh pia alikuwa ni mtu, so wacha tuseme Omosh pia ni brand, sio?
Kweli.
Basi sasa Akothee yeye amejituma mwenyewe. Bali ukiangalia wanadada wa kwetu saizi, kuna yule Hajajituma, lakini ashajiweka ligi ya pale hiyo level ya kama kwa mfano ya Akothee. But ukiangalia yeye hana kitu kabisa, but ukisikia matamshi yake anataka mtu already ako pocket, umeona?
Kweli.
Ako poa kabisa. So mtu kama wewe mazee unaweza msaidia aje?
Unajua wasichana siku hizi watu wana live fake life.
Yeah.
Na saa zingine huwa wanasema fake it until you make it.
You make it.
Lakini sasa hapa Kenya ni vigumu sana ufake it until you make it. Isipokuwa unaona mtu kama Akothee, yeye alijitambua. Akasema liwe liwalo, lazima watoto wangu waishi vizuri, lazima familia yangu iishi vizuri, wazazi wangu waishi vizuri, na ameachieve. Akothee alijua anataka nini na akaiendea. Lakini sasa unajua wanadada wengi hapa Kenya kuna wale hawana malengo. Mtu anatafuta mtu ako na gari, unaona, mtu anatafuta mtu ako na pesa, unaona? Na hajui hizo pesa atazitoa kwake vipi. Hana business plans za kuweza kumuingiza huyo mtu kwenye box aweze kumpatia pesa labda afanye biashara fulani, unaona? Kwa hivyo unapata wengi wanapotelea hapo. Bora ameona tu mjamaa ako na gari, yeye ndio huyo ameingia box, kidogo kidogo ashatumiwa vibaya, ameachwa. Yuko pale kwenye mtandao analia, men sijui ya what, hiyo jina sitaki kutaja.
Ameachwa. Nini nini. All men are evil, all men are evil. But anyway, kitu naweza ambia mwanadada ni kwamba wanadada pia wajitume, sio?
Kweli.
Wajitume.
Naam.
Sababu wakati unasema nataka mwanaume ako na gari, sio? Wewe mwenyewe kwanza ukuwa una own pikipiki.
Kweli.
Sawa, kwa mfano tu ukuwa una own pikipiki ama basi akienda kupark pia una park side hapo kando, so that mkienda, kama mnaenda restaurant pale, mnaenda wote, mkutana pale kwa meza, basi anzieni pale, umeona?
Yeah. Hapo kando yake. Kweli. Naam.
Lakini sio mi napaki gari na kungojea uko wapi, uko wapi, naona
Nashika na kanduthi.
unashika pale na nduthi, alafu mazee, hiyo haiwezi make hiyo mazee haiwezi make.
Ka uba boda.
Akothee mazee anapatiana good example, wanadada wajitume. Kwa mfano tungekuwa na ni Akothee kama 10, acha 10, Akothee milioni, unajua Kenya tungekuwa mbali sana.
Kweli.
Tungekuwa na wanadada tu wanajituma kama Akothee, unajua tungekuwa mbali sana.
Kweli. Akothee unajua ni kama kitega ushuru cha hapa Kenya.
Yeah.
Na anafaa apatiwe hilo jukumu.
Pia tuzo mazee na
Kwa sababu unajua yeye anazitoa nje akileta hapa.
yeah.
Lakini hawa wanadada wetu wanataka hawa hawa hapa, hizi zenye zinazunguka zunguka hapa 200 300. Inakuwa balaa.
Na by the way, kitu moja naweza ambia wanadada kwamba pia class yako inaweza fanya mwanaume atoroke, unajua.
Kweli. Naam.
Na pia wanaume ukiona haumefika bei, anapiga kona, anasema hapa hapa hapana, sitaizana, umeona?
Balaa.
So pia wanadada pia kama unataka kuchoose mazee, unachoose wise, sio?
Yeah.
Yeah. Unachoose wise.
Na sio kuchoose too wise. Wewe mwenyewe unafaa kuwa wise.
Yeah.
Unafaa kujua unataka nini. Of course, saa zingine inabidi maisha ya saa hizi hamwezi kuwa watu wawili kwa nyumba mmesota. So wakati una choose, choose wisely na ujue utabenefit aje.
Okay.
Naam, uko na mpango gani wa kubenefit. Usiangalie tu mtu ako na gari, nataka yule kwa sababu ako na gari.
Yeah, ako na gari.
Ukienda pale hauna idea yoyote.
Okay.
Yaani uko naye sababu ako na gari ama uko naye sababu ako na kampuni.
Oh.
Kampuni yenyewe huwezi ajiriwa pale. Wewe ni wa nini?
Kabisa, au qualify maybe hata una qualify pale hivyo.
Naam. Hauna ideas. Naam.
So anyway, so ukiwa pale uko kwa Akothee mazee, unajua Akothee wako na maishu mob sana saizi.
Kweli.
Issue za mafamilia zina mface mazee, unapata kama juzi saizi ana deal na ana handle tena ana deal na sister yake saizi. Unakumbuka wakati wa wedding ilikuwa anafaa afanye wedding December, ikapata kwamba ikabaniwa kwamba pia sister yake anafanya amepanga pia harusi, so ikabidi ya cancel, aambiwa Omosh mazee tu cancel hii wedding ya December, wacha tufanye si umefanya this year.
Naam. Kweli. Amepanga pia harusi huo wakati. Naam. Kweli. Huo wakati, naam, huo wakati mwingine.
Yeah, wakati
Unajua pia inachanganya. Niliona hiyo interview na nilikuwa najaribu kufanya analysis. This is a family. Sijui watu wawili kwenye familia moja wangepanga aje harusi wakati mmoja.
Yeah.
Naam.
Okay, yeah.
Unanipata? Kwa sababu kama wewe ni ndugu yangu, tuko kwenye familia moja, inamaanisha kile kitu unakipanga na kifahamu.
Yeah, kabisa.
Naam.
Yeah, tuko pamoja kabisa, nimekupata pale.
Unanipata? Yes. Kwa hivyo lazima kungekuwa na mtu wa kwanza kusema ninafanya harusi Disemba.
Yeah.
Unaona? Lakini sasa kulingana na vile Akothee alikuwa anaiweka ni like sister yake alipanga na yeye pia alikuwa amepanga.
Amepanga kumaanisha hakukuwa na close relationship ya kujua sister yangu anapanga, yeah, sister yangu anapanga aje, sio?
Unaona kuna disconnect. Yes. Ni kama ni watu hawazungumzi. Naam. Naam.
Yeah, so kifamilia au kikawaida kama sisi kwetu, kama kuna wedding na zimekuja mara moja, Mtu yule ni mkubwa mkubwa kifamilia itabidi afanye, alafu mdogo Atafuata baadaye.
Atafuata nyuma. Naam.
Lakini naona hii ilikuwa ya mdogo, ilibidi afanye mwanzo, ndio Akothee sasa afanye baadaye.
Afanye baadaye. Naam.
Kulingana na mimi, maybe Akothee alitumia tu respect ya kwamba hakuna haja tuvurugana hapa, wacha nimpe nafasi.
Ni kweli.
But
Unajua sasa ukishakuwa mtu mzima kwenye familia ama mtu kama mkubwa, si ulisikia Akothee akisema yeye ndio amekuwa provider, amewasomesha, amewalisha, amewafanyia kila kitu.
Amefanya nini pale hivyo?
So aliona huyu like ni my little sister. Unajua mtoto mdogo nyuma yako kuna kale ka tutakaita aje, tuseme ka utoto. Unaona? So we mtu mzima, mkiwa mnabishania kitu alafu ukikatalie, kuna venye katabaki na hiyo kilio kilio kilio, una get? So sister yangu alifanya hivi.
Utakuwa unasikia sister yangu alifanya, sister yangu.
So I think alitumia tu ile maturity akasema acha mdogo wangu afanye, nitafaa.
Nitafanya.
After all si mimi ndio boss lady.
After all mazee, mimi ndio kusema ama ni aje?
Kweli.
Yeah, baadaye alitumia ni busara sana, idea poa sana. Na si unaona baadaye imefanyika poa. Wameenda wamepiga, tuseme piga ni yao kule nje, sherehe zao kule nje.
Kweli.
Akothee ameenjoy, umeona amerudi amefurahi, ako poa sana, anasema ametunzwa, amelindwa poa sana, umeona? Na baadaye Akothee hiyo ni poa sana. So
Lakini kuna kitu kimoja ambacho Akothee alikisisitiza. Alisema kwamba kuna vile walikuwa na ugomvi kidogo, walikorofishana na ni kama sister yake ndiye alimkosea. Kwa hivyo amesema kwamba amekuwa akitarajia huo wakati wote afanye nini, apate msamaha kutoka kwa dadake.
Amwombe msamaha kwa sister yake. Yeah. Na pia ndugu yake pia, ametaja ndugu yake hapo.
Yes. Yes. Kwa hivyo kitu ambacho nilikuwa ninaona pia angezingatia, kwa sababu anasema kwamba angeomba sister yake angemuomba msamaha, angemsamehe. Msamaha.
Angemsamehe.
Unajua msamaha si kitu inafaa kuwa kitu si conditional. Unaona, inafaa kuwa unconditional. Kwa hivyo kama tayari kwa roho yake anasema kwamba angemsamehe, mbona asimsamehe tunasahau?
Maybe kwa mfano ujue si tuko tofauti, watu wako tofauti.
Unaona?
Kuna ile mtu anatarajia bana, juu kama wewe ulinikosea, mimi nataka ukuje uniambie mazee Simon nimekukosea, naomba unisamehe. Umeona? So hapo nitakusamea. Lakini sasa usipokuja mimi naweza kaa na hiyo crutch. Umeona? Na kuna yule mtu anasema kwamba usipokuja kwangu kuniomba msamaha, hata usipokuja ukuje mimi nishakusamea. Umeona? Mimi nishakusamea kabisa.
Kweli.
Umeona?
Kwa hivyo Akothee angekuwa hivyo, unaona, kwa sababu kama aliachilia harusi, inamaanisha pia hii ako na uwezo wa kuachilia.
Umeona? So tuko tofauti.
Aende ambie sister yake ulinikosea, nimekusamehe.
Nimekusamea.
Hivyo tu.
Okay, na unajua pia alitaja kitu kama kuna familia kubwa, sio baba anaweza kuwa mmoja lakini mama unaona sio mmoja. Kuna kitu ametaja pale kwamba pia kuna step sisters, kuna step brothers.
Wako kadhaa.
Umeona? Kumaanisha pia hao walishtuka kuona nyumba moja wanapigana.
Wanazozana na
Okay, wanazozana. Unajua kuna mpigano ya maneno, kuna mpigano ya mangumi, umeona?
Kweli. Kweli, kweli.
Wanazozana. So ni kama pia haijionyesha picha poa sana. Umeona?
Naam.
So step sister ama step brothers wakijua nyumba ndogo ama kubwa haiko in peace.
Iko na
Unajua pia wanafurahia na pia wanaweza chocha mpate gani mkosane kabisa.
Kweli. Kweli.
Na sio poa pia siri ya ndani itoke nje.
Itoke nje, ni kweli.
Sababu hiyo ndio unaweza pata kuna mwanya mahali inaweza ingilia.
Kweli. Naam.
Umeona?
Naam.
Yeah, so mazee unaweza ambiaje nani Akothee afanya aje sasa kama yeye?
Akothee ni mtu na akili zake. Huyu ni mtu anaenda nje anatuletea ushuru. Huyu ni mtu anaenda nje ana convince mzungu anakuja anafanya na yeye wedding hapa, wanaenda honeymoon huko nje. So Akothee ni mtu anajua kitu anafanya. So hata akikuja mbele ya media kusema oh sijui nini nini, at the back of her mind she knows. Ni vile tu anataka kushare experience yake na Wakenya wajue labda kitu anapitia behind the curtains. Lakini Akothee ni mtu mzima, ni mtu anajua kitu atafanya. Hiyo situation atajitoa. Ni ngapi amekuwa ndani akijitoa?
Atajitoa. Na mob sana. Na baadaye nasikia kuna show pale Nakuru anasema okay, ukiwa single, ukiwa married, ukiwa step, sio step, sio single mother, umeona?
Utokezee pale.
Ujitokelezee ukiwa ujielewi mazee, jitokelezee pale Nakuru.
Naam.
I think tarehe mazee, tarehe I think mtaanzia tarehe. So Anaambia wanadada wote mazee.
So unaona Akothee akifanya vitu kama hivi, ni kama kuna experience kwa haya maneno. Anajua hili swala la single mothers na hawa watu wako single kwa muda mrefu halijazungumziwa. Kwa hivyo wamekuja kugundua ni kitu ambacho kipo na kinawaumiza wengi, unaona. Kwa hivyo ndio maana huwa anawakumbuka every now and then. Unasikia akiongea kuhusu single ladies, unaona. So ni kitu amejitokeza kwa sababu huenda kwa njia moja ama nyingine kimemuaffect ama kimeaffect mtu ako karibu na yeye na akashuhudia.
So anataka kusema at least isaidie ni isaidie wale wengine wenye wako pale. Na baadaye amesema muoge mazee, mrudi kwa soko.
Watu warudi soko.
Watu warudi soko mazee, wapige luku warudi soko, na wanaume pia wako pale wanaangalia tu kwa macho hivi, sawa. Yeah. Na baadaye kuna wedding nyingine inakuja. Yeah, kuna wedding very soon. Kuna wedding inakuja ya Akothee.
Nichanue.
Kuna wedding mazee, kuna wedding nyingine mazee inakuja, but haitafanyika hapa Kenya. Ni itakuwa private. Hakuna no YouTube stories pale hivyo. No cameras. Yani itakuwa tu exclusive. Wanasema itakuwa exclusive tu.
Itakuwa exclusive.
Sawa. Ni only invited peke yake.
Kweli.
Peke yake. I don't think kama kutakuwa na ni vitu zingine pale hivyo.
Acha tutangojea.
Hakuna ma presenter kwa huko.
Hatutapata content.
So itabaki tu ni story. Akothee alifanya wedding. Sawa.
Hivyo tu.
Ni hivyo tu, lakini walioshuhudia ndio watakuwa wanatoa nini? Habari, ushuhuda tu mazee.
Ushuhuda.
Akothee amefanya wedding ni kweli.
Respect Akothee.
Anyway guys mazee, thanks so much man. Thanks so much na nawashukuru sana mazee, nawapenda sana. Mazee subscribe.